Mpira haujatulia, mpira ya juu ni mingi sana. Haya, Jafari Malik anaisambaza pembeni kule kumtafuta Gerard Matias, ndani kule, weka kambani. Enoch Jia anaitanguliza Mwadui, bao la kwanza, bao maridadi sana linawekwa hapa. Enoch Jia, ilikuwa ni move moja ya utani utani, Malik Jafari alianzisha, kapeleka mpira pembeni kwa Gerard Matias. Tazama ilivyokuwa, kajazwa kule kumtafuta Gerard Matias, lakini alikuwepo pale Enoch Jia, kakutana uso kwa uso na Abdallah Rashid na kuitanguliza Mwadui. Ni mtihani sasa huu kwa Ruvu. Abdallah Rashidi anachukua. Haya, nafasi sasa, nafasi Sadat, lakini anaingia, anakwenda kucheza kona ile. Abdulrahman Musa ipeleka jaza katikati kule, nini goal! What a header! Maridadi sana, anajipatia bao hapa. Santos Mazengo ana level scoreboard. Ilikuwa ni kona kiki nzuri ambayo imechezwa na Abdulrahman Musa, moja kwa moja ikafika kwenye kichwa cha Santos Mazengo. Tazama ilivyokuwa hii kona moja maridadi kweli kweli, inatua kwenye kichwa cha Santos Mazengo, inamsumbua mlinda mlango Mahmud Amir. Tazama ilivyokuwa heda moja nzuri kweli kweli. Pale haya, wanapambana, nani atawai mali? Haya, Abdulrahman Musa anaitanguliza kule kumtafuta nani? Kulizula. Haya, nafasi kwa tunabenuka sasa, muda wa kwata umefika. Benchi hapa kwambia akili akili, Salum Mayanga, akili akili akili. Sadat Mohamed anashangilia hapa. Masau Bwire, afisa habari huyu wa Ruvu Shooting. Tazama ilivyokuwa hii. Joram Mgeveke alipoteana, wakaacha nafasi kwa Fulu Zulu Maganga, akaitokea Sadat Mohamed. Bao la pili kwa upande wa Ruvu Shooting. Tazama ilivyokuwa hivyo. Mahmud Amir akawa hana cha kufanya. Haya, Malik Jafari anajaza, mwamuzi anasema ni penalty, ni penalty. Mashambulizi yamezidi upande wa Ruvu Shooting,
Ya krosi nzuri kutoka upande wa kushoto inakutana na mkono wa Baraka Mtui, kwa maana hakuweka mkono katika eneo sahihi.
ni penalty sasa, hiyo inawekwa goal! Anaweka kwenye kamba Wallace Kiango, anatoa na kiatu, sijui kimetoka bahati mbaya, lakini ni penalty, anaiweka kwenye kamba. Tazama ilivyokuwa hiyo
Acheni zile za kufanya running.
penalty nzuri.
Penalti nzuri na jaribio zuri ambalo analifanya Wallace Kiango, utulivu. Unaweza kusema ni mchezaji wa Mwadui ambaye yupo katika kiwango kizuri kipindi hiki cha pili.
Moses Shaban, Moses Shaban anashikwa, mwamuzi anasema weka hapo, ni foul. Shaka amepata shida ambayo sio nyepesi nyepesi,
Haya ndio makosa ambayo aliyafanya Mgeveke, na hapo hapo pia akaweza kumfanyia madhambi Moses Shaban kama nahodha, na kiatu kile cha Moses Shaban kaenda kupiga katika ubavu wake.
akiwapanga watu. Khalid Adam naye anamwita Oti Joseph, kaa huko. Haya, Omar Kindamba, Omar hatari hapa, bao la tatu anaandika Ruvu Shooting. Nahodha huyu wa timu ya Ruvu Shooting Santos Mazengo, moja kati ya bao maridadi, bao zuri muhimu. Masau Bwire afisa.
Sabari wa Ruvu Shooting anafurahi hapa, wanachinja. Tazama ilivyokuwa, Omar Kindamba alijaza na moja kwa moja ikakutana na kichwa cha Santos Mazengo. Bao la pili kwa Santos, bao la tatu kwa RUVU Shooting.
Alikuwa mwalimu Khalid Adams anamwambia Otu, kuna watu nyuma wapo free, hakuna ambaye na wakaba.